Tesa maisha yako. Kwa unapoingia magotini kumuuliza Mungu, hajawahi kukaa kimya. Ukamwambia Mungu wa baba yangu Joakimu, nimekufuata kwa gharama zangu zote na nimejua ya kwamba wewe unatembea na nabii na mtumishi wako, kwa sababu unasema ya kwamba nabii ndio jicho lako. Naomba hata kama mimi hutazungumza na mimi kwamba ni nani, basi sema na nabii wako. Siku nikienda madhabahuni kukaa, hata kama nisipoenda kwake, ila kupitia jicho lako na taarifa zangu kumpa yeye, aniite ofisini aniambie mimi ni nani na ninatakiwa nifanye nini. Raboshente. Ukikichukua hiki hautalia machozi. Ukikichukua hiki hautakuwa mtu wa kufika kanisani na kupiga tu makofi alafu mambo unaenda nyumbani, hauna majibu yoyote. Sikiliza nikueleze. Sauti ikasema kwamba kanisani mnafuata nini, lakini nyingine ikasema kanisani mnafuata majibu. Sasa waweza kuwaza ni kwa nini upo kanisani muda mwingi na miaka mingi, lakini yale majibu unayohitaji bado hujajibiwa. Ni kwa sababu hujajijua wewe ni nani na inatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo ni msingi na muhimu zaidi kujijua wewe ni nani na unatakiwa ufanye nini. Nilitangulia kuzungumza kwamba baba yetu Nabii Joakimu huwa anatoa historia yake mara kwa mara kabla hajajijua kwamba yeye ni nani na ametumwa hapa duniani kwa ajili ya nini. Alikuwa anafanya kazi zake za kuchimba madini, lakini pia historia yake inayosikitisha sana na maumivu makali. Akawa anasema alishawahi kufukiwa kwenye kifusi siku 3 akiwa chini ya ardhi kabla hajajua kwamba yeye ni nani na hapa duniani anakuja kwa ajili ya kufanya kitu gani. Lakini pale alipotoka kwenye kile kifusi, kuna sauti alisikia kwamba wewe si wa kuchimba madini na wala wewe si wa kukaa katika hizi kazi, lakini wewe ninakuita mimi ili ukasimame mahala kwa ajili ya kuokoa roho za watu wangu. Kwa hiyo wewe hapa duniani ni mtumishi wangu, ni nabii wangu ambaye utaenda mahali usimame kwa ajili ya kukomboa roho za watu. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba tayari Mungu alipomuita katika hilo, tunaona Mungu amemfanikisha kila kitu. Hajawahi kukosa hela ya kula, hajawahi kusema labda kuna safari naenda mahali akitisha mchango kwa kanisa, kwa sababu kuna sauti ilimwambia yeye ni nani na anatakiwa awe wapi. Kwa hiyo kanisa, hiyo sauti ni ya kuitafuta kwa maumivu. Nikiwa katika hii hali kama nilivyokueleza, ni siku ya 7, sijala chochote. Mwingine anasikia utaogopeshwa, ukifikisha siku 5 utakufa. Ndio sawa, wewe ogopa, ila ni gharama. Hii ni gharama. Hujui kwamba mpaka leo baba anasimama kutoa majibu yako, kumuita Mungu umepona, kumuita Mungu unabarikiwa, kumuita Mungu anafanya mambo makubwa juu ya maisha yako. Hujui kwamba yamkini kuna siku alikaa hata siku 40 anakunywa maji peke yake, ila hawezi kukwambia, ila yeye anajua maumivu aliyobeba kwa sababu yako. Hawezi kunielewa, huwezi kunielewa. Mtu aliyejikana kwa ajili ya maumivu yako ametumia gharama kubwa. Kwa hiyo ukiwa unafika, heshimu kila anachokitamka kinatokea kwenye maisha yako. Tunaona watu wengi, mtu anasimama anatamka, lakini hamna matokeo. Ni kwa sababu gani? Hajakula gharama ya kujiumiza kwa ajili ya maisha yako. Lakini kwa nabii ambaye ni baba yetu, kila mtu akisimama hapa anashuhuda kwamba kuna neno lilitamka likabadilisha maisha yako. Maana yake ni nini? Alikula gharama ya kupoteza muda wake, kujiumiza mwili wake kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo nimalize na kusema ya kwamba injili yangu sio nyepesi, Ila utaielewa ukifuatilia vizuri. Jijue wewe ni nani na umeletwa hapa duniani kwa ajili ya kufanya kitu gani. Jijue wewe ni nani, umeletwa hapa duniani kwa kufanya kitu gani. Mungu akubariki.